Hiyo kwaya wako hapo, tafutia 300.
Kabla CS aongee, kuna kitu nilisahau. I've thanked everyone. My husband is the best. Yeye ndiye amefanya tuwe vile tulivyo na akachukua space ya second last. So I really appreciate him. Na ninamwombeanga sana, nikamwambia asikose chochote kwa sababu Kapseret na the entire Rift Valley wanamtegemea.
Hii ni sawa. Sawa sawa.
Be blessed.
Asante sana.
Asante sana. Thank you very much, Mheshimiwa Sudi, familia ya mzee wetu ambaye ametuacha, mzee Tuwei, mama Seli na Salina. I don't know, mzee alikuwa na something between Seli na Salina, something close to na watoto wake wote wenye wako hapa, grandchildren, great grandchildren, viongozi wenzangu wenye wako hapa wakiongozwa na Deputy Governor, waheshimiwa wabunge pamoja na MCAs wenye wako hapa, waombolezaji wote ambao wamekuja kusherekea hii sherehe. Na sorry nimesahau mapadre including my former father wa Embobut, Father Godias na team, na ningependa kuwasalimia wote. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa nimekuja hapa kwa niaba yangu mwenyewe na pia kuleta ujumbe wa rais, na kabla sijasoma hiyo ujumbe wa rais, ningependa kusema machache. Mimi najua kwamba nimeambiwa na Mheshimiwa Sudi ambaye ni rafiki yangu sana kuhusu, ni rafiki yangu na mambo mengine yenye siwezi sema hapa kuhusu mzee, na alinipatia historia ya mzee vizuri sana. Hata aliniambia siku yenye alienda kuomba mkono kuoa bibi yake, na akaniambia historia ya mzee. So ningependa sana kusema poleni. Mnaona mzee ni mtu ametoka chini, amekuja juu, amejikaza kimaisha, ameenda shule huko Aldai, amekuja all the way, amekuja kufanya kazi ya mkono na kutoka hapo amejisaidia kwa maisha kusonga mbele. Mimi ningependa kusema kwendi poleni. Like the daughter wake Mrs. Sudi alisema, it doesn't matter the age or the years mtu anaishi, ni baba yako. Na kwa hivyo I know it is still very paining for the family kwa kumpoteza mzee, but also there is a celebration kwamba mzee aliishi maisha kiasi hiyo na kumentor hawa watu wote wenye wamesimama hapa. Na hata kama mzee akwenda Amerika na wapi na wapi, tuliona CV yake kupitia watoto wake na wajukuu. Kiingereza yenye ilikuwa hapa ilikuwa tupu. Tulikuwa tunakaa na Didmus hapo, tunasikia hiyo, tukisikia vile inasema, our grandfather, tunasema hiyo ni ya nje, ile ataongea kama mimi ni wa hapa. So mzee amepeana, yani amekuwa na matunda kwa sehemu yote ya dunia mzima, na kwa hivyo hiyo ndiyo matunda yake, hiyo ndiyo bidii yake, hiyo ndio pia tunasema mti inajulikana kwa matunda ambayo imezaa. Na mzee, his roots and his branches plus the fruits are all over the world, not the country, the world. And we want to say asante sana kwa mzee. Tunasema pole kina mama wenye wako hapa, na statement yenyu nimesoma inamaanisha alikuwa a very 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 responsible and helpful husband. Number two, ningependa kusema kwamba huyu kijana wenu Sudi ndio ametufanya tukue hapa, kusema tu ukweli, kwa sababu ni through him ndio tunajua hii familia. Na huyu Oscar Sudi ni mtu mwenye ako na utu, mtu ambaye ni mtu, yani chi ne uchi, yani kile chi ko chi, e chi ne chi. Sudi is akikuwa rafiki yako, unajua ukimwachia assignment unaweza enda, uwezi pika simu mara ya pili kusema ile kitu nilikuomba inakaa namna gani. Huyu ni kama ule mtu Biblia inasema, Yesu anasema kuna mtu alienda kwa sababu hakuwa na ile rafiki yake aliuliza, alienda kuomba mwingine ndio akupatie. If Oscar Sudi is unable to help you directly, ataenda kutafuta rafiki mwingine kumwambia saidia huyu. Na mimi najua hivyo kwa sababu amenisaidia. Pia najua amenitumia. Na sometimes naonanga amenitumia.
Tumia vibaya. Anakuja ananiambia tusaidie so and so. Namwambia huyo mtu ananitusi sana. Ananiambia hapana, wewe wachana hiyo. Wewe umebarikiwa mtu ya Embobut, mtu kutoka Shanti umefika hapa, lete tu. Nampatia, anaenda kupatia huyo mtu. Na mimi namwambia usimwambie hata nilitoa, patia tu yeye kwa sababu ya. So he's such a good person, a very good hearted man who works hard. Na huyu Sudi ni mwerevu zaidi. Na penye anaingia hata hakuna mawaziri wa hiyo degree yako nayo ingetoshea hapo. Kwa sababu unajua ni mwerevu kupita kiasi. So Mungu lazima angeweka break kidogo apangie. Because huyu anapasua hata unaenda mkutano, tunaenda safari na yeye huko nje. Mimi namwambia tukae hapa nje. Wewe wenyewe wako hapo ndani ni ma president peke yake. Hii sasa sisi mawaziri na wengine tukae nje. Unaona ananiambia anatingiza kichwa hivi, anachora vile anaingia, halafu unaona anaingia anasema kuna kitu nilikuwa nachukua hapa. Kidogo kidogo unarudi Kenya, anakuambia mimi narudi nchi fulani. Unaambia unaenda huko, anasema sisi siku ile ule rais amenipatia appointment, mimi naenda huko. Sasa siku nyingine kuna nchi alienda, aliniambia anaenda, nikamwambia huko watu wanaongea French. Wachana hii Kiingereza. Kwanza wewe unang'ang'ana na Kiingereza, wanaongea sasa Kifaransa. Akaniambia pesa haijuangi Kifaransa, wacha niende safari. Na akaniambia kuna lugha hii ingine mnaongea na kuna lugha ya pesa hii haijui tofauti. So Oscar has been a very good friend, very dependable person. Tunafanya na yeye pamoja na ni mtu anapenda watu, ni Mkristo. Sijui saa zingine anasema yeye anapenda watoto wengi, lakini saa zingine pia anapenda kuwa kama padre. So sijui anapotelea between kuwa padre na hii maneno ya kusema mzee wa nini. Kwa hivyo he is a very good friend to many fathers and a very, very, very good man. Kwa hivyo Sudi, we are here because of you and through you, through your wife, mzee, through his wife ndio umetuleta kukuja hapa. Hata huyu aliniambia sijui bibi alikuwa amesoma nini, alikuwa anakonga gonga matatu hapa nje, konga kagonga, akiona huyu bibi yake. Alipoenda huko, I'm sure, sidhani hakuniambia, lakini aliniambia vile alionwa hivyo, nadhani watu walikuwa wanashangaa hii ya matatu sasa ataweza hii maneno kweli. Lakini unaona vile mtu Mungu anainua mtu kutoka chini. Na huyu Sudi, kama wewe ni rafiki yake ama kama wewe ni mtu unataka kusaidiwa na Sudi, akikutisha hivi usiogope. Sometimes anamwambia mtu wewe wacha mambo yako. Alafu akitoka kando hapo nyuma anasema na ule alikuwa anatakaje? Anatuma matata ama mtu mwingine anasema oro iso ole kama jana jicho kotoret. He's a very good man and I'm saying this without fear of contradiction. In fact, if all leaders decided to be good at heart, the voters would never ask where you come from, what's your tribe, what's your origin, what's your religion. Because there is a way the voters know who you are. And that's why we have come here to celebrate with Mheshimiwa Oscar Sudi. Na sijakuja tu na ujumbe wangu, nimekuja pia na ya familia yangu, na ninasema from my parents and from my immediate family wametuma condolences zao because kuna vile njia ingine tunajuana na Oscar Sudi. Ya pili, ningeleta pia rambirambi za Mheshimiwa Gavana Chelilim kama vile Sudi alisema, he was even here yesterday. Nimemwacha yeye kwa West Pokot akiwa na rais, nikaomba ruhusa niachiliwe nikuje kwa sababu ujumbe wa rais lazima ningeleta hapa. Mheshimiwa Kisang kutoka Elgeyo Marakwet County ametuma rambirambi zake. Mheshimiwa Bishop Yego pia ametuma rambirambi zake, na naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye pia ni rafiki wa karibu wa Oscar Sudi ametuma rambirambi zake, na nitasoma ya rais. Kabla sijasoma ya rais, mimi nataka kuwashukuru watu wa hapa Kesses. Mimi pia ninang'ang'ana na kazi ambayo nilipewa. Nilitoka ile ya siasa hivi sasa niko hii ingine ya kusukuma kutengeneza, na nilikuja kama barabara yenu hii ya Cheptiret kuja hapa Kesses na kwenda mpaka Lessos ilikuwa imekwama. Tumesukuma, imebaki tu kilomita 2 tumalize ifike Lessos, na mnaona iko vizuri.
I know Wakenya wengi wanauliza kwa nini barabara inakuwa hivi na haijakuwa na marking, italeta accidents na nini. Ukiona hiyo contractor amemaliza hivyo, bado we still owe him billions of money. Ni ile ukarabati tunajaribu hii, tunajifunza kwa Sudi kuongelesha contractor ndiye akuje site. That is why haijaisha completely. Na tunataka ikitoka huko Lessos inaenda Imaki, tunaenda mpaka Nandi Hills. Na pia kuna zingine huko kwa hii kona yetu ya Uasin Gishu tumepanga kwa design kwa hii Kesses na pia kwa Kapseret constituency na zile constituency zingine, ili barabara zetu ziende mbele. Zaidi tunataka kuhakikisha hii Eldoret imekuwa town yenye inafaa kuwa city. So we are doing West Eastern Bypass ili iingiane na ile bypass ya kutoka hii ya Kapseret, ndio town ikuwe na two bypasses, watu wanaweza hapa kupita huko. Lakini zaidi we want to dual, nimetumana tayari ma engineers wafanye design, tufanye dualing ya barabara ya Eldoret kutoka Eldoret University mpaka itokee airport ili ikuwe ipanuliwe, na baadaye hiyo designs itaenda mpaka Iten na itaenda mpaka Kapsabet, ili sasa hiyo itakuwa dual carriage ya 80 kilometers, ndio ikue siku yenye inakuja tu, na itakuwa mingi. Iten, Eldoret na Kapsabet itakuwa kama vile tunasema kwa Nairobi, Nairobi Metropolitan Area itakuwa Eldoret Metropolitan Area. That is why we have to work on the infrastructure. Airport yenu hii ya Kapseret hapa tumehakikisha kwamba sasa tulirudisha transport. Saa hizi mandege zinakuja kubwa kubwa, inakuja hapo. Tunaweka fuel tanker, tuliadvertise juzi, tumeweka contractor. Tunataka mandege zote zisitoke hapa ziende kufuel Nairobi, zina fuel kwa hapa vizuri. Tunaweka pia parking house hapo ya greenhouse. Nyinyi mkifanya farming, kuna mahali pa kustore hiyo maneno ya avocado na other mapilipili, kitunguu na nini, kabla haijapelekwa na ndege iende nje. Like pia zaidi tuko na mpango katika next financial year tuhakikishe kwamba the airport imeextendiwa by 500 meters ifike 4 kilometers, ndio ndege inatoka hapa straight inajaza kama imejaza mzigo ikienda all the way to Dubai na iende sehemu zingine za dunia, ndio biashara ya Eldoret iweze ikakuwa Eldoret. Kukono kasitab roads ak transport sikotamena kabisa atech Eldoret no area yu so eku the next 60 years ngait kenyisiekab boyondoni lazima akilgei hakikisha ale kazi yenye rais alinipatia lazima tufanye iende mbele. Kuna kazi zingine mingi tunasukuma, lakini unajua Kiborek alisema hapa ati kuna wengine saa yote Kipchumba Kipchumba. Mimi sina shida. Bora mtu mwenye anaongea aongee tu mambo ya maendeleo, akuje apinge barabara, apinge airport, apinge nini, apinge. Unajua kuna watu walizoea kupinga kwa sababu siku ile tulikuwa opposition, hawajajua tushaingia serikali. Unajua ukishakuja upande ya serikali sasa hakuna kitu ya kupinga, ni kutenda. So saa hii mimi nauliza kina Kiborek hapa, ambieni marafiki zenu, ukipinga ya Murkomen 5, tangaza yako 3 ama 2. Usikuwe tu mtu ya kusema napinga, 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 kwa sababu hujui kupanga. Sasa unapinga tukiwa opposition, unapinga tukiwa serikali, alafu sasa itakusaidia kwa njia gani? Lakini mimi I have no problem. Mimi I don't have any problem. In fact, they say if people are not talking about you, then you are doing absolutely nothing. So hiyo iendelee, ule aendelee aendelee, na kama inasaidia yeye kupata kura, inamaanisha inasaidia kuongea kuhusu mimi, aendelee kutoka hapa asukume kwenda mbele. Mimi nawaomba tu Wakenya kitu moja, mambo ya ajali za barabara, mambo ya ajali za barabara. Tunapoteza watu kila mwaka 4,000. Mwaka jana tulipoteza watu 4,300. Mwaka hiyo ingine ya 2022 tulipoteza 4,400, 4,600. Sorry, hii tulipoteza 4,300, 4,600. Mimi nawaomba Wakenya wote wenye wako hapa, lazima tutafute njia ya kuhakikisha kwamba tumewajibika kwa mambo ya barabara. Na ninataka kusisitiza hii kabisa kwa sababu kwa mwaka, katika mwezi 2 iliyopita, hii yenye imepita tu, mwezi 3, tumepoteza watu wa kuvuka barabara, wale wanatembea wako ndani ya gari, wamegongwa na gari 444, 45. Watu ambao wamekuwa wamepanda pikipiki, tumepoteza watu wa pikipiki, watu ambao ni 300. Tumepoteza wengine tena wenye walikuwa wamepanda pikipiki 100.
Alafu wale ambao wameanguka kwa gari ndani ya gari 270. Unaona kwamba hii ni catastrophe yenye ikiendelea hivi itaumiza sisi kama Wakenya, na inaendelea kuumiza sisi. Kwa miaka 20 iliyopita tumepoteza watu karibu 100,000 kila mwaka 4,000 kutoka 2004. Unajua kuna watu wengi wameona tu saa hii habari ya mwaka huu, hawajui kwamba hata 2009 tulikuwa tumepoteza watu 4,600. Catastrophe ya road accident imekuwa ikiendelea kila mwaka. I really hope, naamini, naomba ile hasira naona kwa Wakenya kwa social media ikae kwa roho zenu, hiyo hasira isitoke, ili sisi wote tukasirikie mambo ya shida ya barabara na tutafute jawabu, kwa sababu we need a solution on matters of road accidents. Tangu nikuje ofisi kuna mambo tumefanya na ninataka kuwaambia tu kwa ufupi. Ya kwanza, tumehakikisha ya kwamba tumefanya tenda ya kuleta speed governors kwa barabara. Watu wengi wanakufa kwa sababu ya speed na reckless driving. Saa hizi Treasury inakutana 2 days from now, wahakikishe by Thursday wamalize ile process ya procurement. In the next 3 months or so, tunataka contractor aanze kuweka speed cameras kwa highways yetu, ndio mtu akikimbia anashikwa directly, sio kwamba ati ameweka speed governor anatamba na speed governor na anaumiza maisha ya watu. Tumeweka pia mikakati ya kuweka kitu inaitwa vehicular telematics, ambayo saa hizi tunamaliza na Kenya Bureau of Standards kumaliza standards ya vehicular telematics. Hiyo ni equipment yenye ikiwekwa kwa gari inaonyesha unaenda kwa speed gani, iko na kamera huko ndani inaonyesha vile dereva anaendesha, akilala anaweza pigiwa simu aambiwe kwamba weka gari hapo utoke hapo. Ile tutakuwa tuna monitor magari, na gari za kwanza nitaanza nazo ni magari za shule. Shule zote kwa lazima wataweza kuweka vehicular telematics kwa gari zao na control room ikiwe kwa shule, ili principal na wale wenye wako shule wanaangalia basi ya shule imeenda kwa masaa mangapi. Pia hiyo itatusaidia kuregulate driver. Tunajua driver akidrive anaweka biometrics yake. Akienda kwa barabara tunajua ameendesha zaidi ya masaa 8, tunamwambia simama hapo, lala hapo. Na hiyo for those 8 hours hakuna driver tutakubali tena aendeshe 8 hours non-stop. Lazima akuwe na stop moja ama mbili wakati anaendesha for those 8 hours. We want to make sure that vehicular telematics is helping us to sort out this issue. Tunataka pia tunatangaza hivi karibuni regulations ziko bunge, wakimaliza kina Didmus Barasa, kwa sababu ni komiti yangu, tutatangaza inspection centers ikuwe na private investment, ndio tuweze kuinspect gari na kuweka sticker inaonyesha who inspect the car, kilikuwa na brakes aina gani, ilikuwa na changes ya aina gani, na inaweza kuwa monitored, sio kama the old inspection zile zama za zamani. Car inspection sasa itakuwa automated and it can be monitored across the country. Umesema pia tumeissue regulations ya commercial vehicles, hii malori vile itaenda na vile useme waziri avutwe, vuta dereva kwa hapo, ili kwamba wewe uende safari ukijua kwamba there is no way you can sit there and you can see the driver is staggering to the steering wheel and you are sitting there waiting for the government to help you. We want also to ensure that county governments wanafanya kazi yao ya traffic control, especially kwa mabodaboda. Niliissue juzi, niligazette all the county transport safety committees kwa county zote, ndio ma county governments watusaidie kwa last mile transport. Unaona bodaboda inaua watu kuliko road accidents kwa highways. We want to find ways of regulating bodaboda. Nilitoka Rwanda juzi, kila mtu anavaa helmet na anabeba mtu mmoja mwenye amevaa helmet. Hapa Kenya, hapo Kenya, hapa hata cases. Wewe unajua mtoto ya nani? Juzi ameenda hapo kwa ngano akajifunza pikipiki. Siku mbili anabeba wewe na bibi yako na watoto yako. How? You know, we need to make sure that each one of us also take responsibility kwa kuhakikisha.